Zile tunaenda deal za club, za mavilabu ama za promotion, tunadanganywa tumepatiwa pesa, mara wametuambia tumewawekea 50,000 kwa bahasha, tukienda kuangalia kumbe ni ma 50 50 wamezipanga mingi, zimefura imefura, ukajua guy, hii ni 50, hii ni 50K.
Umebado.
Sasa ile kama kawaida, unajua kitu kishaekwa kwa bahasha hutaki ku open mbele ya watu, so lazima yani uende kwa choo, ujifanye unaenda loo, alafu uifungue uangalie, ai, tunaangalia ni machwani, ai bwana, hata kuna hata thao bwana, machwani, na tayari mapromoto washaepa.
Kumbe ni machwani.
So tuliishingi life ya kudanganywa, tunateseka ndani ya club. So tulikuwa naishi na ma regrets tu, yani tuko club but maisha ni ma regrets. So ndio one day tu, one time, eh. Ndio nayo. Ile yenye niliitwa nini ku MC nini ya Raila, na ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni Kiambu ama ilikuwa ni wapi? Yeah, that was one of the best. In fact, kulingana na hizo enzi, that was, imagine, mi nimetolewa mtaa hapa napelekwa wapi kupiga show ya Raila wapi? Kiambu. Na it was the biggest meeting. Na nililipwa fiti sana. Yani hiyo ndio siku yenye nilishika pesa paka na hesabu pesa, as in, ai bwana, pesa ni mzuri ndugu yangu. God. As in, mimi nimeweka trust yangu kwa man of God mwenye nimejua huyu. Wakati alipoona God ameanza kufungua njia, aliturn again. Naongelea tu a recent story recently. Wakati God ameanza kufungua njia, the guy paka wa leo anipigi simu, anitext. Nakumbuka nikiadmit mtoto wangu shuleni, yeye mwenyewe alijicommit kununua mattress ya mtoto boarding. Do you know, wakati tunaenda hivi, mtoto alienda boarding, alikuta he took the mattress. Mtoto wangu alilala kwa hiyo singenge.
Mwana mtoto amebeba mattress.
This a man of God. Alibeba mattress ya mtoto because of my success.
Usiwahi, usiwahi trusting a man. You say that.
Don't.
Usiwahi, wacha mtu yeye alale kwa segenge.
Ati eh. Hey.
God provide mattress. Welcome to the Overcomer Vibe, a safe haven where real life meets real hope. I'm your host, Overcomer James, and I created this space for us to share the testimonies that changed us and the challenges that grew us, all without a hint of judgment. Whether you are looking for a bit of comfort or a push to keep going, you're exactly where you need to be. Let's dive into today's story. Hello my viewer, welcome to the Overcomer Vibe. Leo niko na guest moja wa power sana. This guy has been an MC, has been an artist, an evangelist, a father, a husband na vitu zingine zenye atatushow. His name is Jay the way mi namjua, but he's here with us, anaweza jiintroduce. Ni aje?
Poa sana bro.
Niambie.
Niko fiti mazi, nashukuru bwana.
Karibu kwa show.
Nishakaribia we.
Ambia wasee Jay ni nani?
Watu wananijua tu kaa Jay, lakini sasa mi naitwanga Moses Otieno Maina. Wengine wanajulikana jina yangu ya usanii, ingine inajulikana kama Mr. Wamor, aka Professor Okongo Jokoro Chui Nyondo Chodha Ochola.
Hebu rudia tena.
Aka Professor Okongo Jokoro Chwinyo Ondong Chodha Ochola.
Allah. Introduction ndefu, jina ndefu na jina ni Maina. Maina si ni jina ya Kisapere? Na mimi nasikia unajipea majina za Kijaka.
Eh, wazee wana hii jina nilipata na mzee.
Umzee ni Msapere?
Mzee si Msapere, mzee ni Mjaka.
Ah. Aha.
Lakini sasa baba yake sasa alipenda, aliishi na Wakikuyu sana, akapenda jina Maina.
Ah.
Akampatia hiyo jina Maina.
Aha.
Ndio maana maze naona naitwa Moses Otieno Maina.
Aha.
Eh,
So J, tutumie J. J ndio famous sana.
J, yeah.
J, ulizaliwa wapi?
We mazee, mi nilizaliwa Kisumu.
Mhm.
Nilizaliwa Kisumu ile miaka ya ma 80s, early 80s huko.
Mhm. Mhm.
Nikagrow tu Kisumu hivyo polepole tu maisha hivyo tunang'ang'ana hivyo hiyo sehemu za Nyalenda.
Mhm. Aha.
Nikagrow hapo polepole. Wazazi ndio wana hustle and hub bustle kwa kama kawa venye unaelewa venye wazazi wasolia watoto, kujituma.
Aha. Kujituma.
Alafu ndio hiyo tukajipata one day tuko Lodwar, mara tena tuko LD, tena tukarudi, tukaenda Lodwar tena tukarudi LD.
Mhm. Mhm. Aha.
Hapo sasa ndio sasa Jembe sasa akaanza kuwa Jembe la Mijembe kwa sababu shule hii jina Jembe, hii J, unajua watu wanaita J kwa sababu ilikuwa ni J Jembe. J ina derive kwa ile kwa sababu ulikuwa unapenda ukileta ujinga tulikuwa na kulima kaa jembe.
Oh.
So watu wakanianzaga, "Ah, Jembe, ah, Jembe cha pesa." So naelewaga hiyo kitu. So hiyo story ikatokeanga tu hivyo, nikakamungu tu hivyo naitwa J. Ja, J Jembe, J, ah, we ni Jembe. Nikatokea hivyo ndio so far ndio kagrow taratibu tu. Maisha ndio hivyo, tukaanza maisha yetu pale. Nakumbuka na boy wangu sahii pia ni videographer. Ni msanii mmoja alikuwa mnoma mdeadly sana, tulikuwa naimba naye by that period of time tulikuwa tuna raps club inaitwa Sams Spako, kama watu wa LD.
Sasa hiyo uko high school ama?
Niko high school saa hiyo. Na hiyo saa ni mziki nilianzia form 2. So kama tulikuwa na shule tulikuwa tunaweza gonga tu hata meza tu na huyu boy wangu anaitwa Steve aka Daddy Q, naelewa sana. So tulikuwa naimbanga tu hapo. Sasa tulikuwa na entertain sana madem. Yaani ilikuwa raha yetu ilikuwa ni kuentertain madem. Ilikuwa hata ni tukujua itakuja kujipa itupe shughuli. Ah, ilikuwa tu ni ile maisha safi, sisi tuna entertain madem shule hivyo. Raha yetu ilikuwa tukaa tu around madem ku entertain. So tuka realize kumbe kuna ma competition pia zinafanywa pia kwa clubs. Watu wakasema, "Nyinyi mna waste talent hapa, si mkam club kuna ma competition." So tulikuwa tunaendanga Masanta, Santa Cruz, tulikuwa tunaendanga UD kama unaweza watu wa LD wanaweza elewa. Alafu pia tulikuwa napiga shughuli Sams. So hiyo maisha ikaendeleanga hivyo hivyo. Saa zingine tunaenda deal za club, za mavilabu ama za promotion. Tunadanganywa tumepatiwa pesa, mara wametuambia tumewawekea 50,000 kwa bahasha. Tukienda kuangalia kumbe ni ma 50 50 wamezipanga mingi, zimefura imefura, ukajua guy, hii ni 50, hii ni 50K.
Umebado.
Sasa ile kama kawaida unajua kitu shaiko kwa bahasha hutaki ku open mbele ya watu. So lazima yani uende kwa choo, ujifanye unaenda loo, alafu uifungue uangalie. Ai, tunaangalia ni machwani.
Kumbe ni machwani.
Ai bwana, hata kuna hata thao bwana. Machwani na tayari mapromoto washaepa. So tulishingia life ya kudanganywa. Tunateseka ndani ya club. So tulikuwa naishi na ma regrets tu. Yani tuko club but maisha ni ma regrets. So ndio one day tu, one time, katika hivi maisha yetu, tumetoka club tumechoka choka hivi kidogo, tuko na mahangova nini. Nakumbuka alikuwa na boy wangu anaitwa Gui ambaye sasa ni pastor US.
Eh, naona ni pasi majuu.
Sasa tumetoka tumerap nini, tumepiga shughuli na tulikuwa na manager yetu mwingine alikuwa anaitwa Simiyu. Pia ako majuu bwana.
Wewe ndio umebaki.
Hawa watu wameenda majuu bwana. Ai, wakaniacha huku machini, lakini niko sawa, tutafika majuu siku moja. So huyu Simiyu ndiye alikuwa na manager, alikuwa anahakikisha mambo yetu inaenda sawa. Manager kivipi? Si ati kutulipa, akutuprovidea transport kutoka Kamkunji, Eldoret, na chakula moja mbili na kabia moja, yani ili wasanii wasibaki bila kitu kwa meza yani.
Kuingia tao.
So ndio tukaendelea hivyo na life. Ndio one day tukiwa tu watatu, mimi na DR Guya na huyu Simiyu na boy wetu fulani alikuwa anaitwanga DJ Kariz, alikuwa anaitwa Kariz. So alikuwanga ako Spako. So ndio akatuambia one day tu, yani sijui ni sauti ya Mungu, nimwambia ati kuna bishe moja anapiga reggae na tulimuona maze, huyo Kariz sasa ndiye anasema tulimuona place fulani maze anachapa reggae na amejaza watu hivi crowd. So tukasema, akasema si twende tumtembelee church, huyu jamaa anaweza tupromote.
Sasa hiyo bado mko high school.
Sasa bado tuko high school. Yeah. Sasa akasema si mtembee bwana, tembee. Sasa nakumbuka hiyo sasa ndio kumalizia, tunamalizia high school. Ndio sasa tumalize yani kama tushamaliza form 4. Sasa nakumbuka hiyo December baada ya kumaliza hivyo ndio sasa anatuambia hiyo story. Before January. So ndio kanisa akasema tumtembelee. Nakumbuka mimi nilikuwa nimeshuka kwa sababu tulikuwa tunafuata matabia za kina Snoop Dogg, kina lazima G ni G yani, lazima ushuke smart nini.
OG, Ukae msanii.
Alafu najua longi pia lazima usag chini. Usag. Nakumbuka hizo tulikuwa na long ingine kubwa.
Bagi.
Bagi. Watu walikuwa wananiangalianga hivyo wanashangaa huyu jamaa.
Hii ni longi gani? Yaani ilikuwa ni skirt chini, lakini sijui zilikuwa zinatoka wapi ba, lakini ndio ilikuwa design.
Fashion ya hizo time.
Sasa nilikuwa nimeshuka, tukasema tukaenda mara ya kwanza Kariza akasema twende tumuone ule bishop, alikuwa Trocadero nakumbuka, that period of time. So tukaenda pale, akatuambia mazi kuje ni church. Church ilikuwa Pioneer. So tukaenda church jinsi tulivyo, tulikuwa tumeshuka, niga yangu pia ako fiti, Guya pia ako nini. Tukaingia pale. Kuingia, watu kwa kanisa kwanza wakatuangalia wakashangaa, hawa ni maagent wa shetani ama ni nini? Sisi sasa tumejua tu ni maji wako kanisa, sisi tumekuja kuona bishop. Bishop hakutucondemn. Nakumbuka sana washirika walisema hai, lakini Hatuwezi entertain vitu kama hii, si club, hii si nini.
Hatuwezi entertain.
So ndio tukaendelea hivyo, bishop akasema, "Ah, vijana wangu achaneni nao mazi, wapatie tu time watachange." So by time sisi tulikuwa nakuja kanisa tu kaa tumeshuka manywele, nywele ni hivyo. So by time ndio bishop akatu accommodating hivyo hivyo, the late Bishop Ben maze, rest in peace. Maze, ulitutoa mbali maze.
Sana, Sana, sana.
So ndio tukaendelea hivyo hivyo, akatuingisha kwa system, yani sasa kukweta mavitu zinaitwa open air. Open air, open air, tuenda tunafanya mkutano, anaimba ulimwengu ni hasara, bali kwa Yesu ni Ni faida.
faida.
Yani ilikuwa ni reggae moja safi. Ni za hizo miaka za ma 2001, 2002. So tukawa tu tunachapa hizo. Bishop akaanza kutukomolea, akamwambia sasa mnaweza, anatupatia pesa kidogo, tunaanza image inaanza kuchange. Anambia sasa mnaweza mkanini kidogo, tukaanza kunyoa, tukaanza kukaa good boys. Bishop alitulea vizuri kabisa mpaka tukakam point sasa, mpaka akaanza kutuambia sasa hata tunaweza toa hata mziki, anaweza kuturekodia mziki.
Allah. Sasa mmekuwa vijana yake, anawasupport nini?
Sasa tumekuwa vijana na sahii hatuna studio. Eldoret hakukuwa na tulikuwa tuna keyboard na jamaa nakumbuka Ay, beat ilikuwa inawekwa kwa Kwa diskette.
Anaunda beat kwa diskette.
Umekumbuka pale?
Nimekumbuka.
Unanikumbusha enzi za diskette. Sasa alikuwa anaweka kwa diskette na yani kama track inacheza tu tum kuta tum tum tum, Kutum, tam, ti, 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 tu, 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 tum, tu, ding, tum, tum, ding.
Alafu anafanya A B.
Sasa nakumbuka sasa na boy wetu alikuwa anaitwa Jona, saa hizi nadhani anafanya pale jua, ako Jua Kali kama ana care about wa watoto hawa orphanage wa Bishe. So yeye ndiye alikuwa ndio producer wetu. Angeza finya tu hiyo instrument na tunafuata tu, tunafuata, alafu ana run hizo drums, alafu Maze tuna entertain.
Unaingia bass.
Goti langu chini, mkono wangu hewani, Mungu Baba nione mabaya yasinione si Njoni nyote. Nakumbuka hizo ni ngoma za madem days. Tukianza hiyo sasa, tunakuja taratibu tu, tumetoka kwa club, naona ma disappointment. Sasa Bisho ameanza kulea, so tumeanza kupiga maopen air, watu wakaanza kutujua, tulikuwa najiita Y4J.
Youth for Jesus.
Youth for Jesus.
Na sasa hiyo time juu nakumbuka hiyo time fiti ndio umeanza kufanya hip hop kwa church. One, mmekuja na looks za club.
Yes.
Bishop amewa defend.
Right.
Hizi ngoma mnapiga church inasemaje? Cause nakumbuka same time pia nikifanya mziki nimeokoka na niko na dread. Kuna watu walikuwa wanatu accept, abidi kuna wasee pia. Wewe ulikuwa na feel aje? Church ilikuwa inawachukuaje?
Okay, unajua by that period of time sasa sisi tulikuwa tunaimba kitu yenye tuna feel hii ndio vitu ya vijana. Okay, because sisi tulikuja na ile nia ya kushika mavijana hiyo period. So hiyo hip hop, hizo matrack. So unajua wale walikuwa wamezoea tulikuwa naimbanga nini? Watu walikuwa Mabambio.
Mapambio.
Ilikuwa ni mabambio tu, mabambio. So sisi tulikuwa tunaitanga flavor fulani, na watu wanasherehekea sana. So hiyo ndio design watu wako wanapenda for the first, because walikuwa wanaona ni kama tumeleta club ndani ya church.
ndani ya
But as time goes, because hata Bishe mwenyewe hata reggae yake walikuwa wanasema huyu Bishe ni bishop na anaimbaje reggae?
Nyimbo za shetani.
Nyimbo za shetani. So Bishop naye alikuwa anapiganga fiti na watu maze wanaokoka akipiga reggae yake. So yeye alikuwa na target watu fulani. Because yeye pia, Bishop pia alikuwa anasema yeye alikuwa ni mtu wa kuvuta inzaka, alikuwa anavuta umbidho. So yeye alikuwa pia ni mtu wa popo, mtu ya reggae. So yeye pia alikuwa na target watu wake fulani, wale wako lost. But Sisi pia tulikuwa tunatafuta watu wa club, wale vijana, because tumetoka club na huko hip hop. Wakina Tupac ndio zinatembea, so lazima pia tuchange ile notion sasa wakuje kwa Christ.
Ndio kusema huko.
So hip hop na maraga ndio ilikuwanga ndio the best hiyo time. So tukiendelea hivyo hivyo ndio kidogo one day one time hivi maisha imeanza kupanda fiti nini na nini, ndio sasa ndio Bishop akafungua ka studio. Nakumbuka LBDS Studio, Lucky Ben Digital Studio. Si hapo
Hiyo ndio studio bado nilikuwa naona inafanya ngoma za kina Daddy Owen, System ya Kapungala, akina Rafton, akina nani, eh.
System, yeah. Wakina DJ Josh, si tunamkanyaga. Walikuwa nakujanga wote kufanyaga shughuli tu hapo na Dr. Eddie. Alikuwa huyu ni daktari hiyo period.
Producer mnoma sana.
Nakumbuka hiyo time alituchezea vizuri. As time tumegrow, ukikumbuka ni 2009, 8 9 ama kitu kama hiyo.
Yeah, sasa
Ndio sasa ndio tukaanza kuingisha sasa kuonako muziki kwa CD. Nakumbuka.
Na sasa hiyo bado ngoma zenyu zinapata airplay kwa maradio.
Saa zingine ilikuwa ina, nakumbuka hata siku moja nimewahi enda na diskette kwa Vincent Ateya kitambo, si alikuwanga ni channel nini, station gani sikumbuki. Vincent Ateya huyu mmoja huyu. Kitambo nikampatianga akachezanga ngoma zetu kidogo kidogo, ndio tukaanzanga pia ma productions za video kidogo na kina Andrew Young, tukarushwa rushwa, nikaona ah.
Nakumbuka kuna songs mlifanyia kwa Melmax, kwa Maximum.
Melmax.
Maximum, eh?
Eh, Maximum.
Vijana ya Mwiru.
Vijana muhimu. Unakumbuka Andrew sasa akatufanyia video tukiwa tulikuwa natambulika na ile ngoma ya Wamor Wamor nikechua chingima.
Ekechwa Chongima.
So hiyo ngoma ilikuwa kabisa inashika kwa macrusade, tungeweza fanya crusade Huruma, wapi Langa. So watu walitujulia through hiyo ngoma, hata ndio hiyo ikaderive kwa hiyo jina Wamor. Ndio watu wakaanza kuniita Wamor, sasa wakatoka kwa J wakaanza kunifuata na jina ya ngoma because ni hit.
Wakaanza kutoa Mor. Na sasa hii time mmeshikisha. Mnapiga tu show kwa crusade za Bishop ama church zingine pia zinawa invite?
Nakumbukanga zamani tukianzanga, nakumbukanga tulikuanga tunaweza itwa hata kwa, unakumbukanga ile stomp ya Benachero? Si nakumbukanga hizo show tulikuwa tunapiganga.
Yeah.
Tulikuwa napiga show kwa mapasta wengi sana, wengine nimesahau. But yetu ilikuwa more of evangelism also because tulikuwa nje, si tuko na show saa zote. Yani show sisi si tuko busy, si tuko show.
Mko busy, yani nyinyi hamwendi kutafuta show. Sijui kama mshaipatanga iliwahi tuhappenia. Actually I think Thika or somewhere. Sijui kama nyinyi mlishaienda place mkapewa chance poa tu ni aje kuna wasanii hapa nini nini mkapewa chance. Alafu time mnaanza kuimba song, wazae wanasikia ama pasi anasikia hiyo song hapana. Na wakatia. Sijui kama mshaipatanga hiyo challenge.
No, sisi tulikuwanga Bishi alikuwa na cover hiyo.
Anasema out of si kwa Bishi place nje eh.
Oh, out of. Oh, hiyo naye hatukuwahi patanga because kama tumeitwa inakaa wamesha discuss because tulikuwa tumeshaunda jina kwa Bishea.
Wamewajua. Yeah.
So sisi tulikuwa tunaitwa, tukuwahi pata challenge.
Hamukwenda kujitafutia show alafu mchome.
But one day hii ni chenye niliona, but tulikuwa tumeitwa show PCEA Kayole na kulikuwa na hawa wasanii wanajiita Gospel Fathers. So PCEA wakujua Gospel Fathers ni kina nani, but like sisi, mimi nilikuwa nimeenda kuimba pale Wamor Wamor. So katika ile period wamesema sasa tunataka tulete Gospel Fathers. So vijana okay, au mapasta au mapasta au ma nini au ma men of God au kuwahi jua okay, na ngoma zao zimehit pande zako baba na kuona na kujua nipige randa, walikuwa ngoma imehit lakini wasanii wenyewe wajulikana.
Hawajulikani, yeah.
Basi wakaitwa PCEA. Si baada ya kuperform sasa ni Gospel Fathers. Watu wakaingia na madredi wakishake hivi. Ah, men of God waliamuka wakasema please we don't entertain easy easy club.
We don't entertain this kind of music.
These people na dread wajaokoka. Nakumbuka na ndio hao ndio wamehiti Kenya saa hiyo. Ma pastors, ma men of God walikataa wasiimbe, vijana walijaribu kushout nini, walisema no.
No.
Walikatiza na vijana walienda hivyo.
Kuna kuwaga na hii argument na mi wana nikai make sense.
Yes.
Juu si pia tushaikatiwa tukiwa na msanii mmoja bana, tume hustle fair, tumeenda Thika kole fulani. Manzi tumeitwa, tumekaa na mapasi poa nini nini, lakini hajasikia tukiperform. So tumeitwa stage, ngoma imeanza, mzee ameamka, we don't entertain that kind of music here. Tumezimiwa juu amesikia hii type ya music hatu entertain hapa.
So kuna hiyo notion inakuwaga aje? Juu uko na long hair, wewe si Mkristo. But mi hujiuliza hizi ma worship mob zenye wimbo kwa machurch, hizi kalikali zenye tunapenda zimeimbwa na wazungu.
Nimba.
Ukachukua measurement upime hiyo nywele ya mzungu ni ndefu juu ameishikia hapa nyuma.
Ameishikia.
Mbona msee Mwafrika, msee mweusi akiwa na nywele ndefu inakaa weird? 'Cause kama wasi unasema walikuwa wanapenda song ya Gospel Fathers, song inawabamba. But huyu jamaa tena anawabo.
Inawabamba. Lakini
Unaona? Nauliza hivyo juu kuna times sijui kama ulikuwa tulienda Moi University na Bishop.
Ile ya Moi University, ile time ya Mrakum Annex, sitasahau.
Unakumbukaga Annex? Bana, alafu tumepiga show. Ni Bishop alikuwa stage.
Ehe.
Wase wa Owuor wakakam. Unakumbukaga hiyo drama?
War. Nakumbuka hiyo standoff.
You cannot defile this altar.
You can.
We've been praying here, tukachujwa bana na sound na nini that night.
Yeah. Tukachujwa. Nikumbuka, nakumbuka hiyo kitu.
So saa zingine mi feel ni kama pia church tunakuwaga too much.
Too much sana, I don't know.
'Cause unaona maboys wengi wako huku nje ni wase mngewaleta. Kaa si tulinyoa tu kuambiwa tunyoe anyway.
Yes.
But kuna wase mkiwaongelesha with time, mi na feel ni kama wanaweza change with time. Lakini story ya kuja kukanyagia wasee ati lazima ukiwa church ukae hivi, sijui usikuwe na nywele size fulani, sionange kaa ni fair.
Right. Haikuangi fair kabisa kwa sababu God in fact angalii venye unakaa. God angalia soul yako. And by the way, ukishaokoka automatically, when the Bible says in Romans 8:1 that for now, venye umeshaokoka, there is now no condemnation to them that are in Christ Jesus.
Yeah. Yeah.
Hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
Mbona mna hukumu na tayari Mungu ameshasema hakuna hukumu? Mbona tunahukumu? As in, unahukumu watu kwa nini?
Tunafanyia watu maisha ikuwe ngumu sana.
Eh.
Juu msee kuna kitu ana struggle nayo, better umsikize tu, mpe time, uone uchekicheki ni aje.
Sikize, mpe time.
Je, umetaja verse ya Bible hapo. Scripture gani wewe kubamba sana kwa Bible?
Scripture.
Yenye wewe unasemanga hii scripture manzi. Mimi napenda hii scripture.
Yeah.
Napenda. Ama story gani unapenda sana kwa Bible?
Anapenda, unapendanga, okay, nina story mob lakini kuna scripture moja mi hupenda, hiyo 1 Peter 4:12. Hiyo kitu ni bamba sana na every Christian anapitianga sana. The Bible says in 1 Peter 4:12 that do not be surprised with the fiery ordeal which comes to you as though something strange is happening. But to the degree that you are sharing the suffering with Christ, keep on rejoicing so that at the revelation of his glory we may rejoice with exultation.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hapa kwa suffering with Christ, ujuangi Bwana Mungu anakupangianga nini hapa, because watu kama mimi some years back hapa nimesuffer, but sikujua kumbe Christ ni ananiandaa so that at the revelation of his glory I may rejoice with exultation.
Yeah. Eh. Eh. Uh-huh. With him. Exactly.
Unainuliwa.
Exactly.
So kuna part as Christians, sisi watoto wake, God anasemanga he test them that he trust. So hawezi kuletea majaribu yenye anajua huwezi ukanini.
Ukapita.
Huwezi ukapita. Anajua tu, nakuaminia overcome hii.
Eh.
Ah, hii utapita.
Hii itapita.
Sasa wewe ukifail mazee, unakuwa umeangusha sasa God bwana.
Umeangusha God mbaya sana. Eh.
Amekuaminia kabisa. So hizi suffering, sisi we don't struggle, we suffer. Sisi Christians, to struggle, we suffer.
Sure.
Struggling inaonyesha you're struggling with your own effort, energy.
Ability na nini na nini.
Then ndio unaona jamaa anaweza dribble ball mazee, ame struggle, struggle, amepiga ball, anapiga kifua mazee, kasi mimi bro.
Ah, hiyo angeipiga.
Lakini wale wajanja unaonanga wanasema kasi kani God, unaona?
Exactly.
Yeah, you suffer, but the end of it unaenda kurejoice. So mi na believing tunapitia, ndio unasikia weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
But joy cometh. True.
So sisi Christians, be ready for tribulation. Walisema tutapitia magumu sana. Na hiyo ndio nimerealize, hata mi I almost gave up, but hiyo scripture sasa nilijua kumbe tutasuffer. Na Yesu alisema tutasuffer zaidi.
But
But kuna kareve. Yani lazima ujue kwa hiyo suffering kuna kareve.
unajua Bible inasemangaje? No weapon formed against you shall prosper.
Yes. Yes. Prosper. Yes.
Bible isemangi weapon hazitaformiwa. Inasemanga zitaformiwa, but no weapon
Sitaformiwa. Formed. Ah, Mungu Mwenyezi sijui.
yenye itatoboa. Zitaformiwa ndio, but hakuna yenye itakuweka chini.
Hakuna, hakuna, hakuna.
And that comes to my story.
Nothing.
Now umelelewa ghetto.
Yes.
Uliwezaje ku overcome your life ya ghetto ukakuja sasa? Okay, sawa, mabishi zako wote wako majuu.
Wewe ndio ujaenda kuishi majuu. But you are doing better anyway.
Eh, I'm Yeah, I'm doing well.
You are doing better because you see, you are doing well, you are doing well in MC, you are doing well in evangelism, you're in music and all that.
Yes, yes.
Hawezi complain. Uliwezaje ku overcome hiyo life ya ghetto? Ukakuja sasa life. You know.
Wacha nikwambie, ghetto pia ni mentality. Mi naonanga there's power in your mind, eh. Ndio unaona watu wanatoka ghetto hadi stato. Ni kwa sababu unaweza kuwa umezaliwa ghetto lakini hutakufia ghetto.
Sure.
Wewe unaweza enda to another level, uende base zingine. We si mtu so ati ume okay, tuligrow Kunji, ati tulelewe Kunji, tumesomea Kunji hapo tu, hapo Kunji, hapo Kidiwa, tuoe hapo tu, alafu tu tuzeeke, tuzae watoto hapo, tukufe, tuzikwe tu pale juu.
Eh.
Ah, haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. We must come outside the box. We think outside the box. Unaona? So ni Mungu mwenye anataka pia ugrow. Amekupatia mind. Na the Bible says in Proverbs 23:7, as a man thinketh in his heart, so is he.
So he is.
So ukiamua kwa ghetto, so you are. So amesema, so ukidecide as a man thinketh, if you think like a fool, you become a fool.
Exactly. Sure.
If you think like a champion, if you think like a successful person, you become one. So ni wewe una decide wewe unataka kuwa nini.
Yeah.
So mimi nimetoa mentality yangu na bado mabeshte wangu bado wengine wako ghetto. Salute, si mbaya, but think outside the box.
Yeah.
Wacha kuishi normal, eh? Wacha kuishi tu kama kawaida. Think outside the box. Jump, wanasemanga if you don't jump outside the boat, you will not walk on the waters. You have to risk.
True.
Sisi wengine tumerisk kutoka ghetto.
Na ghetto za kwa na talent wewe. Ai, ai, ai.
Talent, talent, na ndio maana tunatoka tunaenda tuna shine huko nje.
Yeah. Sure.
Tunaenda tuna shine huko nje.
Najua wase wengi sana ni wametoka ghetto wame make it in life.
Arts.
Wengi.
Wengi wengi wengi, si hata nani, Jerry Wainaina nilimuona juzi.
Wengi sana. Huyu mwenye ako majua na mwenye anasema interview nini?
Eh, jako huyu nani nini wa Amerika?
Oh, ule wa masaxophone.
Anasema ni anajiita nani wa Amerika?
Niliona akifanya interview.
Nini Amerikani? Sijui nani wa Amerika. Nani, kuna na pia ni MC.
Eh.
Jerry
Si mwenye alikuwa anacheza trumpet kwa ile ngoma ya Owen gani?
Amepiga
Hii ngoma ya wameshutia kwa makaburi, makaburi ilikuwa inaongelanga nini hii ngoma? Kuna hii ngoma ya Daddy Owen alicheza.
Amepiga saxophone, nimekumbuka.
Eh.
Nimesahau hiyo ngoma bana.
Na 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 na. Ah, ilikuwa ina Vanity, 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 vanity.
Oh, vanity, vanity.
Yote ni vanity.
Ah, vanity.
Ah, the guy is doing well bana. Huwezi sema ni msee wa ghetto bana.
Ah, wezi. Ah, wote.
Actually niliona pia bro yake pia sijui ako Germany ama wapi, Ako UK.
Ako UK. Mm.
Ah, nice. So mi na believe si lazima ukufie mahali umezaliwa.
Correct.
Ukifocus mbele unaweza fika penye unataka.
Utafika.
But sasa mentality ya maboys wengi ndio na feeling like, ah, sisi tumedharauliwa, sijui nini, hatuwezi make it, nini nini nini.
Na si poa.
Si ni ka mentality ka ulazy.
God alikupatia brain to think. Mm? You think. Mm?
Wo feel talent to pay.
Ah,
Ama unasemanga talent ni passion?
Okay. Kuna difference between talent na gift, eh?
Lakini Lakini si passion pia ni matunda msee anafaa kula?
Okay. Unajua vijana watu wana talent. Unaweza kuwa okay. Unaweza kuwa na talent ya kucheza ball because umeona jamaa anacheza ball. Alafu kale ka gift ya kudribble mpira na ufanye kivibwanga inatoka kwa God. Unaweza jua tu talent, unaweza jua hii ball si nikicontrol na left. Hiyo ni talent. Yes, unajua ukishtua mtu anaruka kiodhaya style alafu unapiga pale. Unajua, lakini kudribble mpira ni gift. Unaweza dribble mpira ama unaona, for example, wacha niseme hivi. Unaona talent ni kitu yenye babaka anaweza kufundisha kutengeneza bike, unatengeneza ka bike, so unakuwa na talent ya kutengeneza, but gifts is an inborn, ni kitu
Sure, umezaliwa nayo.
utatoka nayo.
Eh.
Na hiyo you die with it kwa grave.
Yeah.
Unazeeka na gift yako. Hii ni gift, ni kitu unazeeka tu nayo kabisa. Kama ni kuimba utaimba paka kwa kaburi, utaimba nayo. Lakini talent ina expire. Ukivunjika mguu, Na ya Mungu
Hiyo imeisha hivyo. Unajua kuna wase usemaje? Ai, mimi ningekuwa faa sana ni vile sijapata msee wa kunishika mkono. Na ata justify aseme nyinyi mlipata bishop akawashika mkono, sijui nani alipata nani. So kuna wase kuaga pale, hii manzi mkiweza ni support naweza enda mbali, but hajitumi. Unajua kuna ile kujitoa, unajua.
Hajitumi.
Cause mimi nakumbuka tulikuwa tuna hustle, una save, unaingia studio, unapiga ka kitu kako ka beat actually.
Yes.
Unapiga show za free mingi zile za kulipwa na exposure.
Right.
Hadi msee akujua aseme, "Eh, niaje? Naweza kupea hii shughuli, unaweza nipigia hii shughuli." So kuna hiyo part ya kujituma.
Yes.
Unaweza ambiaje maboys part ya kujituma?
Mazee, vijana mazee, walk, walk, tembea na watu ambao wana add value kwa life yako.
Bro, nimekuja kurealize hii life, maze, don't trust people because, okay, a candle does not lose its value when it lights another candle.
Another candle, sure,
Unaona? Ni ile watu wanagopanga mwingine akiona na shine. Watu kumbe wajui the more we light, tunakuwa tuna avoid darkness.
Kuna msee alisemaje?
Yes.
If you deny your brother an opportunity to become a king, you deny yourself an opportunity to become a king's brother.
Yes. Yes.
Unaona?
Ay, ay, ay. Na wewe ndio umemdeny.
Unajinyima. Unajua kuna wasee kuwaga na wivu. 'Cause mi husikiza hata kwa industry ya Kenya. OG ameishi kucomplain. Pinye alikuwa hachezi ngoma za mine.
Yeah.
Pinye ndiye alinikazia. So nilikuwa naangalia juzi, naona juzi sijui kulikuwa na game ya Arsenal. Then Pinye akacheza hiyo part TikTok ya OG. Nikasema, leo ndio imefika ile siku yenye Pinye amecheza OG.
OG.
So nikajiuliza kama OG angetoka hizo siku, maybe hangekuwa famous kama sahi.
Hangekuwa, wala.
Maybe hangekubalika na hiyo audience ya. So sometimes msee, mi husema msee anaweza jaribu kukukazia. Na Professor J aliimba kitu kama hiyo.
Yeah.
Huwezi zuia, labda kuichelewesha tu.
Kuichelewesha tu, lakini
Huwezi zuia gift ya msee.
Huwezi, Huwezi.
Labda tu kuichelewesha. Juu ka God amesema, hiyo naye amesema.
Amesema.
So asi ungojanga kushikwa mkono, mi sioni need ya kungoja. We jitume tu vile unaweza jituma. Alafu naona saa hii ni easy. J, siku zetu tukifanya music hakuwaga na YouTube.
Hakukuwa naye. Ai,
ni mazee, nunua tape, nunua CD, nisikize.
Nisikize.
Anaweza kuimbia ngoma yangu by the way, unaimba. But saa hii wasee wako na opportunity manze, kuna YouTube, Kuna TikTok.
maze.
I think vijana wanafaa kutumia hizi ma opportunities.
Sana. Yani, saa hizi, yani, things are easy bana. Yani, wewe unafanya tu, inaitwa content creation ama nini?
Unafanya tu Anything, eh?
Yani, unafanya tu kitu. Alafu hii Kenya watu wanapenda ujinga. Wewe fanya tu ujinga tu moja yani. Yani ujinga inalipa bwana.
Ujinga ina pay.
Ujinga ina pay, bro.
Ujinga inalipa,
Yani hii Kenya saa hii ujinga.
Ujinga
unaona ujinga yako? Ni dau saa hii Kenya.
Hujacheki saa hii msee anauliza tu, ama utapewa Brufen just because of comedy ya Mammito or something.
Ya Mammito, eh.
Unaona? Ini, just do your thing.
Vijana, think outside the box. Alafu change your circle, reduce circle. Mimi nilikuwa na marafiki kabisa, wanafiki. Mi nilireduce kabisa. Mimi saa hizi mimi niko na circle yangu nimereduce kidogo sana. Reduce your circle. Wacha kukaa na watu tu wanakupraise, we ndio kusema, we ndio bazuu. Please reduce your circle. Kuwa na watu ambaye kabisa they add value, wana make sense kwa life yako. Naulizanga hivi swali. Kwa contact list yako ya simu hapo pale. Wakati issue inakushika sahi, do you have 10 people? Wakati uko na issue ya 100,000, do you have 10 people who can give you 10,000?
Actually, watu wengi watakuuliza, 10,000? Hii, sina. Sasa utadu? Ama wale wasee wanasikiga, 10,000 ni pesa mingi.
Mingi.
Manze usikuwe pia na mabeshte wenye wanageo ni pesa mingi. Ama unataka kufly, like, wanasemaga, usikae na wasee wenye unataka kufly, but wana pluck feather zako, watoe uchafu nazo kwa masikio.
Wataniua, haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni madharau, sasa ni madharau gani?
Wewe unataka kufly, lakini wanatafuta vile watatoa feather.
Ukeep tu hapo tu washangoni wako enda wapi buda?
Hawakusikii, hawakusikii. Company, by the way, si hata scripture husema bad company ina corrupts good morals, by the way.
corrupts good
Pia ni poa uombe God akupe wale wasee wenye unajua wana kuunderstand na kitu gifting zako. Wasee wana kuunderstand. Usikuwe pia unatembea na wasee wenye wanakuambiaga, "Ai, ai, huwezi." Sijui kama unajua wale wasee wanakuambiaga, "Eh, manze nafikiria kutoa ngoma." Ah, ngoma wewe? Ai, unajua vile ngoma hailipi.
Alafu Overcomer, kuna hii kitu pia. Kuna watu hawa, sijui kama umewai realize hii kitu. One day I was in Eldoret and my friend, there's a friend of mine, an MCA. Akadecide kunipeleka out. Kaamua kwenda naye out. Akaenda akanispoil tu vizuri tu, yani, tulikuwa tu. Niliangalia clique yake, niliona kabisa ako na watu wenye wako serious sana, yani. So nikajaribu kuimagine kama huyu ni mtu wa secular na Amesurroundiwa na watu wa upendo hivi. Nilijaribu kuangalia why the church, mbona huku hakunanga hiyo upendo yenyewe, ati kama ile notion ya kama pastor anataka gari, ananunuliwa gari. Na mimi nikihitaji, tuweke ndugu J katika maombi.
Tuombe, Tuombe. Yeah, sure.
So what is this? Mbona hii kitu ina happen sana? Nimeona people have a lot of money. They go spend it. Unakuta mtu ya club, ukiwa na issue, wanasema tuchangie Overcomer. Tuchange, tulete vitabu. Huku ni tuombe.
Tuombe, tumuombe, Tumweke kwa maombi.
Tuombe. Hii issue ni nini? Mimi hata mi sielewi.
I think ni upendo, Upendo ndio, upendo ilisha church.
just don't know.
Cause church inafaa kuwa family. Hata Bible inasema tubebeane mizigo. Unakumbuka kuna time wasee walikuwa wanauzaga vitu zao, wanashare amongst themselves kwa church.
Kabisa.
Eh, sahi.
Ai, siku hizi mtu akishamaliza anaingia kwa gari yao anaenda. Na kuna jamaa hapo mazi anaenda kilala jana.
Haukuona ule man of God mwenye aliuliza, "You guys are coming by road?"
Oh, so you guys are coming by road? Yeah, so you guys are coming by road, eh?
Na anaingia chopper.
So you take care of yourself, please.
Check yourself. This road can be dangerous, man. Eh, noma sana.
Eh, noma, noma.
Noma sana. Manze, sa Jay,
Yes.
Nataka uniambie peak yako yenye ushaipiga kwa music ama kwa MC, show ushaipiga yenye iko na dignitaries ama show ushaipiga ukajua hii ni international. Yaani hii ni ile siku yenye sitaisahau. Ama achievement moja safi.
Yaani maze, hii vitu ziko nyingi sana, but
Kuna ile ya Raila.
Ah! Wewe nayo. Ile yenye niliitwa nini? Ku MC nini ya Raila na ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni Kiambu ama ilikuwa ni wapi? Yeah, that was one of the best. In fact, kulingana na hizo enzi. Ah, that was, imagine, mi nimetolewa mtaa hapa napelekwa wapi kupiga show ya Raila wapi? Kiambu. Na it was the biggest meeting. Na nililipwa fiti sana. Yaani hiyo ndio siku yenye nilishika pesa paka nahesabu pesa, as in, ai bwana, pesa ni mzuri ndugu yangu. Alafu again kwa mashow pia nimepiga tena ku MC. Hii ku MC juzi yenye tume host Ruto. It was the best sana hiyo kukua mbele Okay, just to kufanya vitu around president.
Prezo na nini.
I've never done that. Hiyo ndio the best hii last year. Ah, imekuwa the best. Yani Prezo ako hapo tu, alafu mimi nimenini Yani mimi ndio ya, ilikuwa the best.
Wewe ndio kusema kwa mic, nini?
Yani sijai nini, but nashukuru Mungu. Nimepitia mingi, lakini hii ya Prezo hii juzi imekuwa Peak.
peak.
It was the best.
Ukasikia hii naye Nimepiga.
Na the best pay. Na the best pay kabisa.
Awesome, awesome.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Yes.
Now, Jay, umesema mnafanyanga missions.
Eh, tunafanya.
Like unaenda mashule, unaenda prisons, unaenda kwa street, unaongelesha vijana and all that. How is the experience?
Experience ni awesome kabisa kwa sababu sisi experience, unajua, sisi ni magwiji kwa hii game. So Bishe Ben Bahati maze alitufundisha vitu mob sana. Tulikuwa tunapiganga, yeye ndiye alifundisha kufanya hizo ma missions, kufanya mashule. In fact nakumbukange mambo mashule tuliintroduce kitu hapa 2009 kwanza kwenda mashule na tukaanzanga sijui na tulianza na Bungoma, kitu kaa hiyo. Tulianzanga mashule. So kitu ya kwanza challenge kama venye tulikuwa tunaanza tukianza kufanya mashule ilikuwa ni tu kuanga na a lot of information. Buda, si tunaenda tu bana, unasikia first speaker maze ameongea bana materminologies. Wewe una imagine tu bana, mi naenda kusema nini next? Wewe unakuja tu na Yesu tu. Na huyu Yesu tu bado alikuwa anafanya, sisi tulikuwa tunakujanga na three simple steps. Admit, believe, confess.
Confess.
Na watu pale ni brains encounter brains. Watu wamepatia, wame ooze content, jamaa amespeak.
Content. Terminologies in Hebrew.
Tunasema, "Ah, mimi huyu ashasema yote, mimi tu ni kuintroduce tu It was the nice experience yana.
Kumalizia tu.
Jamaa amesha kushinda yenyewe, huwezi bonga hapo vitu za kukuchemsha. So wewe ni kuintroduce to Christ. Our work pale kwa mashule, hizi ma missions, is just to introduce Christ. Okay, tunafanya, tunaongea about decision making, but on a Christian perspective. Sisi tunaongelea, tuna introduce tu the right choice. In fact ni kuchoose tu Jesus. It is the best choice. Hiyo ndo tunasemanga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Wisdom.
The Bible, seek ye first Seek ye first the kingdom of
The kingdom. And all that this shall be added.
I shall be added.
But mi wananga high school ni kama wase waokokaga kila siku, juu mkienda Friday mpreach, wase wote wanaokoka. Preacher wa kesho akikuja wabambe, wote wanaokoka. Na next week mtokeo chuo kuna wase mwingine tena atakam.
Atakam.
As in, kuna kuwaga na plan ya discipleship ama inakuwaga tu hiyo?
In fact, sisi tunaendaga tunapiga, so tunakuanga na follow up programs zenye tunaungana na CU programs za hizo shule. We partner with the CU community wa hiyo that school. Tunabonga nao, tunaambia, now these people wenye wamekuwa converted, now they are born again, how are you going, mnaenda kwa disciple aje? So we have some booklets zenye sasa si upeana for free. We just give them, tunaambia sasa hii unaweza soma, because after what next after you have received Jesus? Read your Bible, go to church, testify and pray. Read your Bible daily, pray daily, testify. We overcome the devil by the testimony, by the blood of our testimony.
Word of
So inakuanga hivyo. So tuna encourage on a daily basis. We have people wenye we give back to them. Naambia sasa nyie endeleeni, sisi tunaenda. Sisi ni watu wa kuenda.
Ah. Okay, apart from watu wa shule kuokoka, naonanga one of the days kuna kuwaga na hizo mnakaa kwa groups, alafu naambia watoi waandike maswali na machallenges. Sasa hapo ndo kunakuwa kizungumkuti.
Mama yangu, hapo ndio yani hapo. Ai, ai, ai.
'Cause nakumbuka kuna time tumefanya mission some years ago. Alafu napata msee amekuandikia, unajua ni poa tu discuss hizi vitu wazazi wajue na pia watoto wasaidike. Unapata msichana ameandika, "I am a lesbian and I was introduced by my head teacher, so and so." So unajiuliza, umtoi hata tukamcancel bado tumemwacha kwa mkono ule. Nyi kutana na vitu kaa hizo?
Ai, ai, ai. Kuna siku kwanza tulienda shule fulani, tukaambia, it was a girls school, tukaambia so andika anything ungependa tukuombee. Jamaa yani mtu aliandika maze, yani analalanga na baba yake, na baba yake ako alimuinfect na HIV. Anaweza akafanyaje kwa issue kaa hiyo? Yeye analalanga na buda yake. Hiyo situation ilinipiga teni la nimesema what, tunaenda wapi as in kama generation, eh? Na amesema yako fit, yeye ana feel ako ako sawa tu.
Ako tu sawa. Eh, juu pia ni mtoi maybe
Hiyo comfortability ndio iliniua sana. Yani what is that? You are sleeping with your dad and she's comfortable with that. Anasema unaweza nisaidiaje? Ui. Yani I cried As in the lady, the girl is beautiful, unashindwa shida ni nini?
Unashindwa utamwambia.
Asema no, me I don't want, me I just want my dad. Mi ulalanga tu na my dad, mi my mama alienda, that's my the mother is not there. That was the painful, yani niliangalia hivi, I saw this is a, okay, this is a demon ama this is a, huyu dem anahitaji deliverance, anahitaji kuongeleshwa sana, aongeleshwe, ambiwe maze this is bad, hata ni sin hata before God, because huwa ilibidi tu, yani hiyo situation tuiombee tu, because hatukuwa na enough time shule na ma girls walikuwa na lot of issue.
Ya follow up na nini.
Dem mwingine anakuja amesema anapenda tu dem mwenzake, yeye mambo ya maboys hataki, hataki kabisa, so
Now apart from sexual related issues, kuna story pia za drugs.
Drugs.
Unapata pia wanaintroduciwa pia, some wanaintroduciwa pia na wazazi, some wanaintroduciwa pia na walimu.
Yeah, true. Tunakutana na wasichana maze wako addicted. Mi nimewai kutana mwenye sasa ni wa kujidunga.
Na ako shule.
Na ako shule. Ananiambia maze naweza fanyaje, natamani lakini I can't. Alafu kwao ni wadosi, I don't know why.
Watu wadozi wako na hizo mashida.
Wao wadosi ndo wako na lot of issues, mi sielewi. Hizi issues zinauma sana. As in, umepreach ameokoka, sasa unamwambia nao unaweza akitoa testimony anakwambia ai, hata unashtuka bro, hata zingine hata shetani mwenyewe anasema hizi yangu hii wewe oh, hii umejiwekea hii.
Hata nikiwa rika yako sikuwahi fikiria.
Ai, watu wanafanya vitu weird huku nje. People are in drugs.
Watu wanavuta bangi huko nje, bwana. You see, sijui watu wanatafuta nini, as in, sielewi, but
Na ni tricky sana cause unapata ni vitu zinafanyika high school. Ni vitu hata wazazi hawajaipitia. Ni vitu wazazi hawajaifanya. As in, hiyo age hapo mbele haikuwaga na wickedness inafanyika sahi. But sasa the dirty part, unapata sometimes walimu wanasaidia, wanasupport. Sometimes kuna wazazi tu reckless. Community imekuwa sijui aje. Alafu sasa kuna issue ya mental health. Huyu mtoi anahitaji help. Shule hukuwaga na hizo ma programs za mental health, ama ni ile time tu mwa visit, muongelesha, then after hapo tena mtoto amebaki peke yake?
No, mimi nasema ni hii ni parents wame neglect yani majukumu yao ya kulea mtoto. The Bible say train up a child in the way he should go so that when he grows up he will not depart from it. We are not training our children. We are not training our children. Tumewacha watoto wenyewe zile maadili ze sisi tuli, okay. Bala tuambie mtoto tu hii ni mkono, hii tunadanganya. Mtoto anakuuliza hii ni nini, wewe unamdanganya. Yeye anaenda na search kwa Google.
Anajua.
Anajua. Unaona Google sasa imekuja ndio ina train watoto. Unaona Gen Z, this Gen Z. Hao watoto, me I have them, mimi na watoto wawili saa hii university. And you see them, unakuta mi naongelesha like a father, mi nawaambia oya, it's like this, like this.
Hii ni mbaya.
It's like this and this. Nimefanya hata hao watoto wangu mi hawajani disappoint. They are good. And I'm praying for them. Nawaambia please, usinikujie hapa tena wewe ndio ukuje tena wewe ni boy. Ka boy wangu John tena namwambianga sahii ako Nairobi. Nikuja yeye ajikute ati ameniletea bibi yake, bibi yake ni mwanaume fulani tena. Utashangaa ama yeye ndio ameniletea bwana yake.
Amegeuza game.
Mazee bana.
Sasa.
Hiyo ni a bad spirit. So wazazi, we should train our children. Usiachilie watoto wako, wata learn from others na watakuja na ma strange behavior. Utaanza kusema huyu mtoto, alafu majukumu yote walitupia walimu, walitupia world, na world asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Na unajua hata sahii watoi wako na liberty ya kutoenda church. Like ati unaweza amua religion unataka, unaweza amua kwenda church, unajua siku zetu ikuwaga easy.
Imagine. Haikuwa easy.
Like lazima uende church.
Church. Church.
Whether alive or dead.
Ah, lazima.
Lazima uende church. Cause pia najua hapo ni safer. Though pia sahii unasikia pia church vitu kwa zinafanyika unashangaa, rada.
Imekuwa biashara tena.
But pia watoi, I think pia there's a lot of, especially kwa hizi stories za mental health. There's a lot of challenges ama kuna vitu zina happen around hapa zina affect watu yenye wazazi either one hawaelewi ama second hawajui how to handle it. Ama kuna gap kubwa sana ya generational gap kati ya wazazi na watoi yenye hawapatani. Cause ukihave conversation na Gen Z usikie vile ana reason na vile mzazi ana reason, manze,
Hey, generational gap. Yani kabisa kuna kagap.
Kuna gap juu unapata ukisikiza mtoi sana vitu anaongelea. Nimeona hata watoi wa high school wana commit suicide. Watoi wa primary, umeona kwa news, watoi wa primary wana commit suicide. Huyu mtoi anakuambia kwa na stress ya.
Na umemprovide karibu kila kitu.
Ama unasikia nakwambia usipontoi shule.
Inafanyika most,
Usipontoi shule. Cause labda hiyo shule wana mishandle ama wanamfunza kwa vitu zenye hataki.
Hataki.
Unapata mtu yeye alikuwa mpoa mpole akiwa home, akienda shule anakaa na characters weird weird.
Anafidiwa na junks.
Exactly. Alafu najua pia social media inachangia hizi vitu zenye watu wanajiexpose kwazo, hizi vitu zenye wanasikiza. So, hey, manzi, there's a lot that needs
It's a lot that need to be done.
That needs to be done.
But that's why unaona kabisa we are moving around maze. Tunafanya vitu zinaitwa youth crusades. We are going because we want this generation wamjue Mungu. Where we are giving them, we are selling Jesus to these young people. Because pia ma atheist wako, they are selling the ideas that hakuna Mungu. So na other religion pia wana take advantage. Wakikuja wana nini mtoto wako anakuambia wewe Sina wengine akina aliwahi danganya watu huko Mombasa wakafunga paka wakakufa wote.
Anamconvince. Shakahola, Shakahola thing and all that.
Plus na watoto, Shakahola, you mean unaona mama Gen Z ni wangapi walikufa hapo akijua anaenda kuona Mungu. No. So we need to be sensitive as parents, eh?
Sana, sana, sana. Sana, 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 sana.
Because watoto pia wanakufa in drugs na si poa.
Si poa. So, apart from school missions, mnaendaga hizi prisons. Sijui kama mnapatanga ma Gen Z prison.
Saizi ni wengi. Nilienda Migori prison, hiyo sasa ndio ilinishtua. Yani karibu three quarter ya prisoners ni maGen Z.
Na issue ni?
Hizi ni vitu petty. As in, sijui walipigana, huyu adunga mwingine, vitu petty petty tu. Wizi ndogo ndogo, wizi. Okay, huko Migori Wakuria wako wengi sana. So wizi pia mang'ombe. Hizi vitu za kupigana kwa club, some small small issues tu, wizi. Mtu amekuja amechukua sijui nini, ameiba sijui kuku.
Ni zile
Alafu unapatiwa cash bail ya 3,000. Umaskini ni kitu mbaya, unapelekwa remand.
unakosa hiyo do. Ama unapata na zile effect za mtoi anafanyanga makosa, mzazi anamtetea.
Ai, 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 ai. Ziko sana.
Ah, huyu mtoto wangu namjua, huyu mtoto wangu, huyu apigangu anakuwa na shida ya kichwa.
Ah, huyo
Akiiba kitu shule, ukinichapia mtoto wewe kuja uniambie mimi nitamrekebisha. Alafu sasa mtoi ana grow, anaanza sasa kufanya hizo vitu, inakuwa too late.
Yes.
Cause prison, okay, of course kuna watu wengi wanakuwaga innocent.
Many people are innocent, by the way.
Wengi sana. Lakini pia kuna wale tu bad manners zimeweka hapo. Cause hii generation, si ni ile generation iliimba ile song ya Ipangangwe.
Pangwengu.
Like huwezi waambia kitu.
Uwezi.
So mpaka tu akutane na hizo ma situation zimfunze.
Hapo prison mi nimeona vituko, but kuna wengi nimeombea pia in Kakamega prison. Nimeombea jamaa alikuwa amefungwa life, anaitwa Pius. Right now is free in Kakamega. Alifungwa life in imprisonment. Nikamuuliza, "Do you believe that Jesus can set you free?" Akaitika, aliambia, "Yes." "Do you believe Yesu anaweza reduce your life na ufungwe hata 30 years? Do you believe that?" Alibelieve. Na kweli reduce to 30. Nikamwombea tena, "Do you believe inaweza reduce to 5?" Ikareduce to 5.
Akabelieve.
"Do you believe unaweza kuwa set free?" The year 20, I don't 2020, wakati bado Uhuru was still in power, alimpardon. He's now a free man.
Na huyo jamaa anasikiagaje? Amerudi kwa crime ama amechange kabisa? Unajua pia
Ah, hata ametoka kunipigia one, like 2 hours ago. Ananiambia anataka kunipea shamba Kakamega.
Chukua shamba, lakini sasa sio utakuwa umetake advantage juu ya situation hiyo jamaa, as in anakupea kwa kupenda ama anakupea juu ulimuombea?
No. Nili change notion yake, nataka jue we are serving a living God.
Sure.
Yesu si wa kubahatisha. When he say, when a son of man sets you free, is free indeed.
You are free. Indeed.
Unanielewa kweli?
Indeed.
Yes.
So Jay, tuseme wewe una believe in miracles.
Na believe in miracles.
Una believe Jesus can do miracles until today.
He can do miracles.
So kuna hii situation imekuwaga ikitrend in the nation about a certain prophet aliombea wasee wakapona.
Yes. Right.
Okay, nimekuwa nikiona, I know people have prayed for people wakapona.
Kabisa kweli.
Nimeona wasee wengi akina Apostle Ng'ang'a. I've seen testimonies, mtu amekuja ameoza cancer inamnini, anamuombea ina dry up na kwa fiti.
Yes. Kabisa. Na kweli na dry. Yes.
Sometimes me feel hatuwezi understand kama hatuko hiyo situation.
Kabisa.
Unacheki yule madhari kwa na issue ya blood kwa Bible.
Right. Yes.
Sisi hatuwezi elewa hiyo situation vile yeye anaifeel.
Ni kweli.
Yeye ndiye anajua shida alikuwa anapitia, amezunguka kwa mahosi zote, ametumia do zote and all that. So kuna hii situation imekuwa ya prophet, mbona imekuwa issue sana ya yenye imekuwa, oh, wasee wameombewa wamepona, mbona yake imekuwa issue?
Issue ni kwa sababu ameleta kwa media.
Oh.
Okay. Ule mother wa issue ya blood, nataka sasa uone difference. Na hapa Yesu mwenyewe alikuwa. Biblia imesema alitembea kwa madaktari wengi sana na walishindwa. Lakini wakati alipokuja na kushika tu pinde la Yesu tu hivi na akapona. Yesu hakuita madaktari wakuje prove ati kujeni mconfirm kama na yeye ndio alikuwa akienda kwa madaktari akienda nini.
Kujeni mconfirm. Yeye ndiye.
Yesu mwenyewe hakuita. Alisema tu imani yako imekuponya.
Imekuponya. Sure.
Hii ni gani yenye unaita media?
Unajua hata kuna time naona Yesu alikuwa anaponya wasee alafu anawaambia ishieni.
What?
Hata msiambie wasee.
Ishini, usiambie.
Eh. Oh, hii inakaa ni kama wasee kama ni mcheki kitu nimedu.
Ni nini? Kama ni mcheke.
Eh, nikuza.
Hata nimeona amesema yeye ndio nimeona prof amesema yeye alisaidia Mungu hao ndio aliunda ma orbits na hizo ma matrix.
Alisaidia na anasema now you should see how big the hand was and all that. Unajua si God Bible inasema my people perish because of lack of knowledge.
Knowledge.
Wasee wengi wasomi Bible na hawa understand.
Watu wasomi understand.
Alafu nilikam kunotice wasee wengi hufuata movie ya Yesu than Bible. Zile vitu msee alisema kwa movie ndo anasema, hawasemi vitu ziko kwa Bible. Juu unaweza sikiza vitu zingine Msee anasema, anajiuliza, "Hey, oh, pasi anasomanga Bible kweli?" Cause kuna vitu zingine haziko kuna kwa Bible.
Ni kweli.
Statement kama Mungu husaidia mtu amejisaidia.
Ai, hakuna kwa Bible.
Okay, kama Mungu anakusaidia juu unajisaidia, si basi ujisaidie?
Ujisaidie tu.
You believe Mungu anasaidianga mtu ameshindwa kujisaidia. Juu kama unaweza jisaidia.
Eh, sasa unahitaji Mungu ya nini? Si ujisaidie.
So wasee wengi wanapoteanga juu ya kukosa ufahamu.
Fahamu.
Mi you believe, unaona hii sura ya miracles?
Yes.
Mi huona hii si vita ya Wakristo na Waislamu ama ya Wakristo na watu wengine. Ni believers na believers wenye hawaamini. Juu bado kuna wasee church hata sahii kuambia Yesu anaweza ponya hawaamini.
They don't believe in
They don't believe. Okay, we have a I don't we have Christians who don't believe in what they preach. Nilisikiaga story moja siku moja ati kulikuwa na bar zimejengwa around the church. So us wa church walikuwa wanamkanga asubuhi, wana pray, "Mungu, tunafunga hizi bar, tunafunga hizi pub, tunafunga hizi pub."
Tunafunga.
After some time hizi pub zikaanza kusota, zikafunga one by one.
One by one.
Owners wa hizi pub wakashikana, wakaenda kotini, wakasue church. Hii church nafaa itoke hapa, imefanya tufunge.
Job.
Wasee wa church wakachukua lawyer, wakaenda kudefend kwa koti, si sisi tumefanya. So I was like, okay, mkiomba mlikuwa mna expect nini? You know, cause tuko na believers wenye hawa believe.
Oh my goodness.
Wangesema, church ingesema yeye ni sisi tumepray hawa si watoke, and we believe nime happen. But church ilichukua wakili, this is a story, church ilichukua wakili defend, si sisi tumefanya watoke, sisi hatuna issue na nyinyi, because we serve a God that we doubt.
Si, si, si. Hatuna. Ni kweli.
As in, wase wengi hawajuangi story ya faith, wanakuga na logic sana. Like, hey, God angemponya lakini sidhani.
Ai,
You know, tutakuwaga na hizo doubt, na hiyo ndo kitu inatu affect sana.
Doubting Thomas is here.
Ndo unapata hata tunafightiwa sana na religion mob juu faith yetu haiko.
Hakuna faith.
Wase wako tu like Eh, hata utapata Wakristo wenye wanasemanga hakuna story ya mbinguni, hizi story hakuna, ukikufa umekufa umeisha.
To live by sight. Hiyo ndio venye maisha.
Si tunaendanga tu church ndo tupate wase wa kutuzika. Unaona hizo mentality.
Hizo mentality.
Coming to think of that, ni nini yenye hata kaa si kubwa sana yenye ishaifanyika kwa life yako kasema, "Manze, hii ngori yenyewe ni Mungu amenitoa," ama hii kitu nyie hamwezi elewa, hii ni Mungu? Situation gani naweza sema ishai kuhappenia ukajua tu, manze, hii ni Mungu?
Eh, maze situation imewai nihappenia. Situation imewai nihappenia, yani ni situation moja yani big ka notorious, as in, sikuwa na expecting kwa life yangu, yani one day, yani ile kwa ministry yenye nimegrow, mimi sijui kazi ingine, as in, sijui kuenda kufanya kazi, kuambiwa fanya hii, beba hii. Mimi ministry yote mimi niligrow kanajua mimi tu ni mimi, mimi nitakuwa na evangelize, mimi nitahubiri tu maisha yangu yote, na hapo hapo ndo nikaanza kupata mapato yangu. So issue might tokea in a manner that watu okay, marafiki zangu kwa hiyo huduma wako nielewa mi nafanya nini, but they condemned me seriously in a manner that mtoto wangu ndiye ana join form 4, anahitaji, they cut off. Yani mi niliwahi nilikaa miaka 2 bila hata shilingi.
Survive tu.
Nilisurvive. Yani umewaiona marafiki wana gang up, wenye wewe mwenyewe ndio uliwaambia, "Oya, karibu sana, karibu karibu kwa hii kitu, karibu tukule, karibu tukule.
Kujeni tukule," uliwaita kwa meza.
Juu wewe huwezi imba, wewe unaweza fanya hii kazi, ndio at least tupate dau mazee, tupige hii jili." They ganged up against me. Hiyo point ya life yenye mimi almost nilikuwa najiua. I hope uliona nikipost siku moja, it was a long long post. Nilikuwa nataka kujiua kabisa kwa sababu nilikuwa naona nimefika mwisho. Watu huyu wananiambia, "Dad, nataka tunaenda shule, tufanyaje?" Wenye wamenikazia shule, hiyo pesa wakule kabisa. Nilikuwa natumiwa pesa, wanakaa nazo. Walinichukulia kama mtoto, hawakuniona tena kama mzazi. They judged me evil. But I thank God kwa hiyo post watu walini encourage, usi revenge, usifanye nini, usifanye nini. I was so much disappointed. Nilikaa kwa baridi 2 good years. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa, sikuwahi jua. Na ni juu tu ya mlami mmoja.
Moja.
Yaani Mungu alinipatia divine connection, akaniletea tu mtu from nowhere, sijui. "Can you do this?" "Yes."
Yes.
Papa.
Chapa kazi.
"Can you do this?" Papa. Ikaleta saizi tuko na wazungu. Yaani mimi nilikuwa nataka kujinyonga juu ya mzungu mmoja. Sahii nafanya kwa ministry.
Partner sasa wa ministry.
Saizi niko kwa ministry yenye tuko na wazungu wengi. Ukiangalia 2026 tumepanga vitu nyingi, big crusades, nini.
Nimeona mmekuwa ni Zambia, mmekuwa juzi.
Tumekuwa Zambia. Just imagine. Tumekuwa Zambia na mimi ni kiongozi wa wazungu. Mimi wametoka huko, mimi I'm leading a team of white people. Huko nilidharauliwa, walisema, "Ah, huyu alioa." Walini accuse ati nimeoa. Nimeoa, ati mimi nimetupa bibi yangu. Bwana, mimi niko na bibi yangu, napenda bibi yangu sana. Situation yenye bibi yangu hata yeye mwenyewe anashangaa, mbona wananicondemn. Alitry, my wife tried, akasema, "Rudisheni tu Jay. Msifanyie Jay hivi." They condemned me. Nashukuru Mungu saa hii. Mungu alinirejesha tena maradufu sana.
Do you believe kuna saa zingine kuna kuwaga na history ya church hurt? Like, church inakuhurt. Wale wasee unaamini sana wanafaa kukufunika ama kukusupport ama kusimama na wewe wakati wa challenge, sometimes unapata hao ndio wanakuhurt the more.
Ndio nasema, hata wewe Overcomer, na wacha nikupatie tu advice. Wacha kila mtu ajifightie tu. Usisaidie mtu tafadhali. Mi niliamua tu, the Bible say work out your own salvation. Wacha ni work out salvation yangu. Mimi wewe venye mimi niko kwa hii huduma, mi sitakuambia, mi nitakwambia ni hivi na hivi na hivi. Wewe pigania vita yako, enda.
Your own.
Fight your own salvation. Watu wenye tulisaidia, angalia saa hizi, kila mtu alienda akajitenga, kila mtu anafanya vitu yake, ubinafsi. Ile brother mini tulikuanga naye iko wapi? Ile undugu. Watu ni mashetani na they are very happy. Wamejenga, wanaendesha magari kubwa kubwa.
But you see, But you see, Jay, if it never happened, haungepata breakthrough tumepata.
They are very happy. But Yani naiangalia na hiyo angle, but I'm human.
Sijui kama unaiona on that angle. Lazima ikuume.
Ai, mazee, yani.
Ndio nasemaje? Unaonanga ama boys wana wase wengi, wacha niache kusema maboys. Wase wengi wamekuwa loyal sana, hata kwa church. Unapata church imekuwa za msee. Siku hizi kuna hii situation yenye wase wanasema, "We left church but not God."
God, yes.
What do you think about that?
Ai, mazee bana. Yani,
church inaweza kukuhurt hiyo design.
Church inaweza kukuhurt. Ndio unasikianga Mahatma Gandhi once said that, "I love their Christ, but I hate their Christians." Mbona a Buddhist aliamua akasema, "Ai, napenda Kristo, lakini Wakristo wenyewe
hawapendani." But si wanasemanga church ni kaa hosi. Kuna wase wana respond poa kwa medicine, kuna wase wana respond poa, kuna wase wako kwa ICU, kuna msee ako kwa painkiller.
My goodness. Maze, church ni upendo.
'Cause mi husema, mi husikia wase wakisema, okay, I've been there, been hurt by the church.
Yes.
I've been disappointed.
Yes.
But unasikia msee anakuambiaje? Mnasemanga huku nje wanapendana. Church ukikwazwa kidogo unatoka nje. Ukienda club ukikanyagwa bado kesho unakam club. Like, kuna kuwaga na hizo ma example and all that.
Yes. Kuna watu huku nje wana upendo, they don't judge you. Okay, mi naona tu yani watu wana wivu tu ya maisha tu. When unaanza kung'aa, kunawiri, people wanasemanga the heart of a man is deceitful.
Yeah.
Moyo wa binadamu ni mdanganyifu sana.
Sana, sana.
Nakwambia, "Ah, Overcomer, niko na wewe." Kumbe behind.
Kwanza mahug za church, brother, God bless you, God bless you. God bless you na umelala njaa, na msee hataki kujua umelala njaa, hiyo haimsumbui. God bless you, hujalipia watoi shule.
Yes.
Na wase wako na do mingi. As in, ile upendo genuine, by the way, church.
Yes.
Tumefika mahali ni kama tume neglect. Like, hatuishi ile Christianity. Unajua wanasemanga, as a Christian lifestyle yako ndo Bible.
Ndio Bible.
Wase wanafaa kuangalia waseme, "Nataka wokovu ya msee."
Yeah, kabisa.
juu, Si unajua pia wale wase waliitwa Christians kwa Bible?
Yes.
Walikuwa na behave kaa Yesu.
Kabisa. They are
Unakumbuka hata kusema hata kutembea huyo msee.
Ah, kabisa.
Hata kuongea huyo msee ni kaa Kristo. But ukiangalia saa hii, msee, manze, si ile wokovu tulikuwa tunajua. The church has, to some point, ni kama tuna, we are losing it.
Ah, bana, Sahi church, hapana.
Mimi tu bana, kila mtu ujue wewe ni church. You are the temple of God. Work out, tengeneza huyo temple huyo. Hiyo church is just a building. Imebeba wanafiki, mahypocrites, maparasite.
But you see, For you, for us who have discovered that, I think now it's our humble time. We behave the way we are saying, like we love one another, we support one another. Wale hawataki kusupport, tuachie Mungu wao nao juu sasa.
So they will perish.
Maybe hawarespond kwa ministry.
But they will perish. The Bible say for my people. God anasema my people perish for lack of knowledge.
Because of lack
Hana knowledge, so you will perish. Eh?
I get it.
But the God, Son of God asema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever shall believe in shall not perish, but you will perish kwa sababu ya knowledge.
That whosoever believes
Umela.
Umekosa.
So hiyo perish inatokea tu bado hapo. Uta perish.
Mungu atusaidie sana.
Yeah.
Mungu atusaidie sana.
Mungu asaidie, but church. Hapana, saizi work out, jua word, soma word mwenyewe, jijenge. Usiongoje pastor ndiye akusomee neno. Read the word. The Holy Spirit will speak to you. That's why unaona sahi we don't, me I don't have a church. Mimi right way I'm working in an organization yenye sisi kazi yetu ni kuevangelize, preaching Christ, Christ only. The death, the burial and the resurrection. Period. Mimi mambo ya sijui niambie sijui nitoe nini, nitoe nini. Mi God alishatoa mwana wake, mi niko sawa, I'm free.
Does that mean that you don't go to church completely?
No, it means naweza enda.
But you are not hujajifunga mahali because you're moving all over.
Sijajifunga Nikifeel hata tumeitwa this Sunday, tumeitwa service pale Njoro Boys, yeah. Sunday. In fact, we are going, that's a service. Going to tuongeleshe, to preach kwa mavijana 15 1800 students. We preach. That's the church.
I think Jay, wewe tukianza kupiga story tunaweza piga story for party short, party short, party short. Ongelesha viewers bana.
Mazee life. Wewe msikilizaji, wewe ama Mtazamaji ambao unaniona, please don't put your trust in a man.
Mtazamaji.
Cursed is he who has put his trust in a man. Don't put your trust. You are, if kama umeput trust yako ati umejua somebody atakufanyia, nani, your richest uncle atakufanyia, please, utafail terribly. Mimi nimedisappointia paka na men of God. As in, mimi nimeweka trust yangu kwa man of God, mwenye nimejua huyu wakati alipoona God ameanza kufungua njia, aliturn again. Ninaongelea tu a recent story recently. Wakati God ameanza kufungua njia, the guy mpaka wa leo anipigi simu, anitext. Nakumbuka nikiadmit mtoto wangu shuleni, yeye mwenyewe alijicommit kununua mattress ya mtoto boarding. Do you know, wakati tunaenda hivi, mtoto alienda boarding, alikuta he took the mattress. Mtoto wangu alilala kwa hiyo singenge.
Mwana mtoto amebeba mattress.
This a man of God. Alibeba mattress ya mtoto because of my success.
Usiwahi trust in a man.
Don't.
You say that. Usiwahi, wacha mtu yeye alale kwa segenge.
Hey.
God provide mattress.
Yani na imagine, ndio unasikia anaitwa don't trust in a man, na anaitwa man of God. Don't trust. No man nimeanza. Don't trust. Yani kama alichukua mattress, mtoto wangu, my daughter alinipigia ati they took the mattress. Mi sikumwambia nunue. He maze mimi najicommit, mimi napenda.
Yaani msee anajicommit, alafu mkikosana nenda anachukua.
Alafu huu ni man of God. Maze tuna work pamoja. Then anafika tu mahali wakati ameona sasa Mungu ameanza kufungua njia, anajam, as in, ameanza kusema, man, imefika mahali penye mimi mambo yako sitaki. Anakutumia text, me have a lot of burden, mi issue zako sitaki. As in unashindwa.
Amekunawa.
Ameninawa.
Kipetero kiesu.
Kipetero akaniambia wewe yako hii yako sasa imekuwa too much. As in ni juu unaona nimetumwa hapa, naitwa enda hapa, ati hiyo ndo na jam.
Lakini si ni kawaida wanadamu choka. Unajua Mungu tu ndiye hawezi choka na wewe. Wanadamu choka. People get, you know, mwanadamu ako nayo right ya kuchoka.
Ai, wacha wachoke. Hata mimi ni binadamu. Hata mimi pia nimechoka.
Lakini sasa usichoke kutenda wema. You see, they say you don't become a monster because you are fighting one.
Hata wanasemanga hurting people hurt people. Wale wana hurt pia wanataka kuhurt watu.
Watu.
Lakini mimi nimeamua kuachana na watu.
We sasa God amekurevealia aje? Mimi sita depend kwa watu. Nita depend kwa Mungu. This is my line. Focus. Maybe God alikuwa anaona aje? Umejitie sana na wasee.
Nilijitie.
Mpaka unaanza kuona, kama si fulani, kama si fulani, kama si fulani.
Alinitoa huko.
Wacha ifike pahali penye unaona hii naye ni Mungu. That's why nilikuuliza swali ya kitu. Ushai feel God amefanya ukajua huyu si mtu. This must be God.
This must be God.
Because I believe kwa life saa zingine unapitianga challenge yenyewe wasiwezi elewa. Msee anakuangalia anasema wewe ukai kukosa, wewe ukai kwa hizi shida. Unakaa tu mambo yako iko sawa.
Wewe ndio hivyo bwana.
Anyway, ndio maana naitwa the Overcomer Vibe. The things we have overcome, the things we have gone through. Manze, nime appreciate sana, Jay.
Thanks sana bro.
Till next time.
Thanks.
I hope umekuwa blessed.
Bless you.